These people, I just want you to pray for these people, these leaders. Because you know what I'm saying and what I mean. Kipchumba Murkomen, Kindiki, Ali Hassan Joho, Sifuna, Babu Owino, the president, Rigathi Gachagua, if there is serious intercessors for them, let them pray. Let them pray for them. And we will be praying for them. Watu wanaweza angalia wenzao wakifa hivi wakawachekelea without knowing that they are in that list. Lucy Pareno, pray for her. Fred Matiang'i, pray for him. Nina maana nyingi sana ya kusema muombe, sio maana moja tu. Speaker anaitwa nani? Wetangula. Tuwaombee viongozi wote, wale wako kwa serikali na wale wako opposition. Na pia tuombee viongozi wa serikali, maana unajua watu wakiona watu wanauawa wanakuaga haraka kujudge governments, not knowing that even the people in the government wanatafutwa na watu ambao wako nje ya government. Adui ni adui, awe nje ama ndani. Let us pray for those people kabisa. Tuwaombee kina Junet Mohamed, tuwaombee. Geukia neighbor mwambie tuwaombee. So we have to pray. Hebu sema Shalom Kenya. We have to pray. Saa ingine huwa nataka tu niombe. Sitaki tu kukuambia mambo mengi, maana nimeona mambo mengi mazito sana yakiwakumba mpaka mnasahau kama mlikuwa na one term ama two term. Hii mnaimba one term, two term, then na waangalia tu. Maana very soon mtakuwa na kibarua ingine, hakuna mtu hata atakumbuka one term ama two term. Itabidi viongozi waache utofauti yao, wakuje wamalize hii kwanza, hii ambayo imewapata. Amen.
Na mimi naona kila mtu anawaza 2027, kila mtu 2027, kila mtu 2027. Amen. Na labda hii video itawafikia ili intercessors, kama kuna intercessors, serious one, serious intercessors wa hawa watu, hawa viongozi, waombe, waombe. Na kama wako na intercessors ambayo wanaendaga hata mlimani kufunga for them, wa make sure hao viongozi wameona wale intercessors, waangalie mahitaji yao pia. Kama wako na school fees, watoto hawajaenda shule. Mnanielewa eh? Yes. Hao viongozi hao ambaye kabisa I know kabisa maisha yao yako hatarini, ni patapotea. Na ndio wanajipanga 2027, wanajipangia, wanajipangia, wanajipangia. Hebu sema shalom Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani tutafika. Unajua kuna hiyo roho ya ignorance ambayo inasumbua Wakenya. That spirit of ignorance. Sasa unapata hata mtu wa Mungu akisema kitu inakuwa politicized. Na haya ninasema, huwa ninasema never politicize these things. Because kumbuka sana sisi hatuonagi mawenge. Amen. Yeah. Utafika. Wakati mwingine itabidi hata ujigeuze sura, maana wamekuwa wakingoja wewe kukuzuia. Unajigeuza sura, unapita, hawana habari. Haleluya. Mwingine anasema prophet, geuze sura tena, sio kwa makeup. Haleluya. Kwa Mark chapter number 16 verse number 12. Nasoma hivi kwa sababu nakuombea ufike. Sema amen. Unajua kuna wale wafikagi, lakini wewe naona ukifika. Inasema hivi, after that he appeared in another form unto two of them as they walked and went into the country. Kiswahili inasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine. Hebu sema ana sura nyingine. Kumbe wewe una sura mingi eh? Umeona eh? Aya, niangalie sasa. Baada ya hayo akawatokea ana sura nyingine, wala wasimtambue. Sema amen. Ana sura. Kuna watu hapa ulifail visa, ukafail mpaka unaogopa kuapply, kufanya application zingine. Si tu rudia, fanya, tumia hii sura ingine, hawatajua ni wewe.
Ai. Sisi hatuchokangi. Praise the name of the Lord. Hatunajua hiyo ofisi prophet nilienda na wananijua. Hata kama wananijua niko na sura mingi. Haleluya. Akawatokea ana sura nyingine. Sasa aliye na sura nyingine ni Bwana Yesu, alafu yeye ndo anakaa ndani yako. We una picha nyingi sana. Una sura mingi sana. Sema amen. Sisemi wewe ni kinyonga. Acha mawazo ya kichawi. Nasema utafika. Haleluya. Nasema wewe hauzuiliki. Haleluya. Haufanyi nini? Hauzuiliki. Ana sura nyingine wasimtambue, akawatokea. Ile sura ambayo imekuwa na wewe ya rejection. Today in our prophetic prayers we are going to remove it. Upokee ile nyingine. Sema amen. Si Yesu akupe sura ingine mzuri ya. Sisemi uko sura mbaya. Hapana. Sisemi uko sura personal, nasema utafika. Haleluya. Wale walikuwa wanakuzuia ama kile kilikuwa kinakuzuia, utafanya nini? Utatumia sura ingine. Rapatoskatayaba, najigeuza sura sasa. Kwa jina la Yesu navaa sura ya kibali, alafu unaenda kuapply. Unaenda hiyo interview. Unaenda hata kama ulianguka na wanakujua, uko ni wewe, sawa, Haya mtu wako, sawa, karibu.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.